Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Unapozungumzia maisha ya wasanii wa huko nchini Marekani, of course ni wasanii ambao wanaishi maisha fulani ya kifahari sana sana sana. Yaani wao waishi tu kwenye nyumba za kawaida, wao wanaishi kwenye mabangalo. Yaani unaweza kukuta nyumba ina mabafu matatu, mabafu matano, mpaka unajiuliza huyu mtu anakaa kwenye nyumba ina mabafu matano, anaoga muda wote tu ama anafanya na shughuli nyingine? Sasa kwa upande wa Kanye West ameweza kununua nyumba ambayo imemgharimu zaidi ya bilioni 132. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamhusu Kanye West na jumba lake hili jipya kabisa la kifahari. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa wakati ambapo albamu yake ya Donda ikiendelea kufanya vizuri na watu wakijaribu kuipokea kwa utofauti kidogo, na wengine wakisema kwamba imezidiwa uwezo na albamu ya CLB ya kwake mkali Drake, kutokana na kuongoza kwenye chart za Billboard takribani kwa wiki mbili tangu ambapo imetoka mfululizo, imebaki kwenye namba 1, which is kwa upande wake kama amekuwa haipi nafasi sana wala haiongelei sana kutokana na yeye mwenyewe kuiita albamu yake ni albamu ya maisha. So pengine labda kuto kufanya vizuri sana ama hataki kuishindanisha na wasanii wengine. Sasa alichowashangaza watu ni baada ya kushare baadhi ya pictures ambazo zinaonyesha yeye kununua moja kati ya nyumba huko katika mji wa, yani ni fukwe za Malibu, mjini California, ambapo amenunua jumba moja la kifahari sana ambalo limemgharimu bilioni 132 za Kitanzania. Bwana. Alafu ndo watu watakuwa wanasema, mziki haulipi bwana, mziki haulipi. No, watu wanapiga pesa hapo hapo kwa sababu wenzetu Marekani kidogo wamesogea, wamepiga step kubwa sana kwenye upande wa kuuza kazi, kwenye upande wa promotion, kwenye upande wa branding ya vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupata pesa kama hizi, yeah, wasanii wana deserve of course. Na kama ambavyo unaweza ukaona hapo kwenye picha hizo baadhi ya picha ambazo zimepigwa kwenye hilo jumba ambalo Kanye West ameweza kulinunua. Pengine labda baada ya kuona albamu yake imefanya vizuri ama tayari kashaanza kupata mkwanja wa albamu yake, ameona jizawadie bwana jumba hilo hapo. Ingawa baadhi ya watu hawampendi sana Kanye West kutokana na misimamo yake na vitu kama hivyo, lakini anyway, acha tuendelee kufuatilia mziki wake mzuri ambao ameendelea kuutoa. Niambie wewe Swahiba, ni nini ambacho huwa unaweza ukakinunua kwa gharama kubwa, ama una uwezo wa kununua nyumba kwa pesa zote hizo Au ungezipata hizo pesa bilioni 132 za Kitanzania, ni nini ambacho ungekifanya? Sawa, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ.